Jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa tamko leo kwamba nikikosea naombeni mnikosoe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ndani ya chama chake tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, wanaamini katika kukosolewa na kujikosoa, na kuwa akikosolewa na kufanyia kazi ni changamoto, ataendelea kuwa rais. Aidha amesema yeye havitii vyama tofauti vya mapinduzi kama vyama vya upinzani, bali anaviita vyama vya kumuonyesha changamoto, kwani haamini kama Watanzania wanapigana na vyama. Hayo ni maneno ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, akiendelea kusema ndani ya chama chake cha Mapinduzi CCM wanaamini katika kukosolewa na kujikosoa, na kuwa akikosolewa na anafanyia kazi na changamoto inaendelea na endelea kuwa rais. Katika maneno yake ya kwamba nikikosea naombeni mnikosoe. Na taarifa kutoka huko nchini Senegal, wabunge wawili jela miezi 6 kwa kumpiga mwenzao aliye mjamzito. Wabunge hao wa upinzani wamehukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kumpiga teke tumboni Amy Ndiaye aliyekuwa mjamzito wakati wa mjadala wa bajeti baada ya kumkosoa kiongozi wa kidini wa upinzani. Mamadou Niang na Massata Samb pia wameamriwa kumlipa Bi Ndiaye shilingi milioni 18 kama faida ya shambulio hilo lililokosolewa vikali na kuzuia mjadala kuhusu haki za wanawake. Katika video iliyosambazwa mtandaoni, Bwana Sambi inaonekana akimsogelea Bi Ndiaye na kumpiga kofi wakati wa mjadala wa bajeti Disemba mosi mwaka 2022, ambapo anajaribu kulipiza kisasi kwa kurusha kiti, lakini wakati huo huo anapigwa teke la tumbo na Bwana Ndiaye. Ni taarifa kutoka huko nchini Senegali, wabunge wawili jela miezi 6 kwa kumpiga mwenzao mbunge mjamzito. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane wakati mwingine. Shukrani sana.